Zaidi ya wanafunzi 700,000 wa darasa la saba wanatarajiwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa muda wa siku 2 kuanzia kesho. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa Dr. Charles Msonde amesema zaidi ya vituo 16,000 vimetengwa kwa ajili ya mtihani huo. Hania Jumbe ana taarifa zaidi.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, ambapo waandishi wa habari wamefika hapa kuitikia mwito wa mkurugenzi mtendaji Dr. Charles Msonde. Mada kuu ikawa ni wanafunzi wa darasa la saba kufanya mtihani wao wa mwisho kuhitimu shule ya msingi.
Jumla watahiniwa walioandikishwa kufanya mtihani huo wako jumla 775,729, ambao kati yao wavulana wapo 361,502, sawa na asilimia 46.6, wakati wasichana wapo 414,227, sawa na asilimia 53.4.
Dr. Msonde amesema mtihani huo pia unawahusisha wanafunzi 76 wasioona na wanafunzi 698 wenye uoni hafifu, ambapo vituo 16,096 vimetengwa kwa ajili ya mtihani huo. Aidha, amezitaka kamati za wilaya na mikoa pamoja na wasimamizi kuzingatia taratibu na kanuni za mitihani.
Wasimamizi wanaaswa kujiepusha na vitendo vya udanganyifu, kwani baraza litachukua hatua kali kwa yeyote yule atakayebainika kukiuka taratibu za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 7 ya elimu ya msingi. Hivyo ni matarajio ya baraza la mitihani kuwa wanafunzi wataufanya mtihani huo kwa kuzingatia taratibu zote za mitihani ili matokeo ya mtihani yaoneshe uwezo wao halisi kulingana na maarifa, ujuzi walioupata katika elimu ya msingi kipindi cha mafunzo yao.
Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa wanafunzi wa darasa la saba mwaka huu utakaofanyika kwa siku 2 utafanyika katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza na kuhusisha masomo ya sayansi, Kiswahili, hisabati na maarifa ya jamii. Hania Jumbe, TBC.